Kwanza niwapongeze, lakini baada ya kuwapongeza niwaambie msiwe wanyonge juu ya Dar City. Wenyewe bali kule wanakwambia hawajategemea kupata upinzani mkubwa kutoka kwa Dar City. Nisiwafiche, mpira wa kikapu unakwenda kututangaza sisi. Tulishindwa kwenye mpira wa miguu, tumeshindwa kwenye Bongo Flava, tumeshindwa kwenye singeli, tumeshindwa kwenye taarabu. Niwahakikishie kupitia Dar City tunakwenda kujitangaza kimataifa. Good news ni kwamba washindani wetu na watu wote waliohudhuria pale Rwanda, ukipita kwenye peji zao wanakuambia Dar City is amazing, is something else. Kwanza hawakutegemea kupata ushindani mkubwa, lakini cha pili wamekiri. Nani aliingia kwenye peji ya Bali? Nani aliingia kwenye peji ya Bali? Uliona walisema kabisa Dar City ndio klabu iliyoweza kuteka mashabiki wa ulimwengu waliohudhuria pale. Ulimwengu waliohudhuria pale. Imeteka mashabiki wa ulimwengu. Sasa hii iko haja serikali. Naomba niongee na serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini sijamsahau waziri husika Mheshimiwa Paul Christian Makonda akiwa na ndugu yangu Mwana FA Hamisi Mwinjuma. Iko haja ya sisi kama Watanzania na tunania kweli kuhakikisha kuwa baadhi ya michezo inafika mbali, basi huu ni mchezo mmoja wapo. Tumejitangaza kimataifa. Imagine takriban makabila au mataifa zaidi ya 112 yanashangaa, yamekuwa surprise, wanauliza hii Dar City inatoka wapi? Iko haja serikali muite Mzenji ikae naye chini. No way out, hakuna excuse. Serikali ikae na Mzenji, kawezaje wezaje? Toka tumepata uhuru mwaka 1962, toka tumepata uhuru hakuna klabu ya mpira wa kikapu, hakuna klabu ya mpira wa kikapu iliyofanikiwa kwenda quarter final, hakuna. Tulikuwa tunacheza Mburahati, tumeisha sana uwanja wa Taifa Mwenge, Mburahati uwanja wa Taifa Mwenge. Sasa hii tumefika kimataifa. Iko haja serikali tunaiomba kupitia serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, wamwite Mzenji awape maono yake juu ya hii klabu na nini amedhamiria. Unaona kabisa huyu mtu ana nia njema na mpira wa miguu, lakini kubwa kuliko yote nimemwambia Mzenji usisubiri, asisubiri, atujengee arena.
Lakini alizungumziwa bungeni kama unakumbuka.
Asisubiri. Najua alizungumzia na pongezi alipewa, Mzenji alipewa pongezi kubwa, lakini nimemwambia asisubiri, aweze, kwa sababu kama unataka mafanikio ya haraka, wale wametupiga gap sehemu ndogo tu, sehemu ndogo sana.
MWIJAKU, unataka Mzenji ajenge arena mwenyewe, asisubiri ya serikali.
Yeye mwenyewe iwe ya Dar City, iwe ya Dar City, ili tuweze kuibua vipaji vingi, kwa sababu mfano kama Angola tulioshindana nao, vijana wao wengi ni wazao ambao walianzia kwenye academy, na sisi tumewapa ushindani mkubwa. Vijana wameanzia kwenye academy, kitu ambacho sisi tunafeli. Unaweza ukawa na academy nzuri, lakini je, training place unazo ambazo zitamfanya mchezaji a feel the vibe, asiwe surprised akienda nchi fulani? Kwa hiyo nimemwambia Mzenji, kaa na serikali, akae na serikali impe wamridhie, atafute wawekezaji yeye kama yeye, kwa sababu Dar City imejiuza pale. Unatoka nje, mtu akiona umevaa jezi akuuliza hii ni Dar City ya wapi? Tanzania. Anakwambia seriously? Tunataka kumuona mwekezaji aliyowekeza kwenye Dar City. Wanakuja kumuona mtoto wa Kizanzibari, wanamwangalia umri wake miaka 34, hata miaka 35 hajafika. Wanamtazama wanasema haiwezekani, anasema mimi ni mwekezaji. Kwa hiyo watu wako tayari kupatana na Mzenji. Sasa nikamwambia Mzenji, usipatane na watu kabla hujakaa na serikali. Kaa na serikali. Kwa hiyo serikali niombe imuite Mzenji wakae naye. Baada ya kukaa naye sasa waweke mikakati ya uwekezaji wa arena haraka. We did it, nisiwafiche hata nyinyi niwaambie waandishi habari msiwe wanyonge. We did it. Quarter final haijawahi kutokea. Mashindano makubwa ya habari, representative kutoka NBA wote wamefika pale, wapo wanatazama. Hashim aling'aka kama simba, ulimuona?
Rais
Mlikuwa mnafuatilia? Aling'aka kama simba. What? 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 Let's go boys. Tuko pembeni kule. Defense, defense, defense. Vijana wamejitoa sana. Na nyinyi mwe mashahidi wa kuongea vizuri na vijana. Wapeni nguvu vijana wanapotoka hapa. Washikeni mkono, waambieni you did it. Kila anayepita mwambie you did it.
MWIJAKU, kwa haraka haraka, kitu kingine ambacho umeki experience Rwanda tofauti na basketball, tumeona unazunguka zunguka, unakutana na wawekezaji na nini. Kitu kingine ambacho unaweza kushare experience uliopata?
Kitu kingine cha kushare jamani, usafi. Tuache uchafu. Watanzania wachafu. Tuambizane ukweli, sisi wachafu. Unaweza kula bigi ukatema hapo. Tuache uchafu, wachafu wa Tanzania. Wale wanatupiga gepu usafi. Yaani mtu ukila bigi unaona haya. Si mwenyewe unabadilika kwenye dust, anaona haya, anatafuta dustbin mwenyewe. Ni nature imejengwa ndani ya nafsi yani. Kwa sisi tuache uchafu. Tuache uchafu. Look at this beautiful lady over here. Come, come close, come close. This is from Rwanda. Come close.
I'm from Rwanda.
Yes, I was telling them regarding Rwanda's, the situation, the environment, how the clean it is, the city.
Yeah. Wow. Yeah, it's really Very clean.
It's a culture, it's your culture.
Yeah, it's our culture.
I'm telling my Tanzania people, tuache uchafu. You know, tuache uchafu. Yes, I'm telling them, let us be smart.
Yeah, no.
Ask her about Dar City.
Yeah.
Yes, yeah, he know that city. She know that city.
Yeah.
You love that city?
Yeah, I love really.
Yes, one of our big fans.
Yeah, that's my second favorite country. I love it really.
Thank you. You're warmly welcome to Tanzania.
Yeah.
You're warmly welcome.
Yeah.
Enjoy yourself. Where you stay?
I wish I stay, it's called the Keti Hotel.
I'll take you there. I'll come there, take you to just to have fun with you.
No, Dakar is coming.
Morogoro, bro.
I think I should do. Yeah, they're coming to pick me.
Oh, no. No problem.
Yeah.
No, mama yenu mdogo.
Thank you.
Mwijaku Morogoro, unataka umpeleke Morogoro?
Haina shida, naweza kampeleka. Na shida gani? Kwa mwanamke mzuri.
Future ya mchezo wa basketball Tanzania sasa.
Endapo yes.
Dar City moja, tunahitaji mchezo huu uende mbali zaidi.
Sasa umchezo
Nini ambacho unakiona sasa kwa picha ya kufungua dunia ya Dar City?
endapo nakuja hapo, nimekuelewa. Tunatakiwa tuwe na mshikamano, tusivibeze vya kwetu. Yaani tukiwa na mshikamano tusivibeze vya kwetu, tukivalue, tumtie moyo mwekezaji Mzenji. Lakini baada ya kumtia moyo, tuisupport klabu kwa michezo, kwa mazoezi, tuwe proud nayo. Tukiwa proud hao wachezaji watakufa uwanjani. Tusichukulie vitu poa, kitu tulichokifanya ni kikubwa. Kitu tulichofanya kikubwa kwa sisi, tuwasupport, tuwatie moyo. Walichokifanya ni quarter final toka nchi imepata uhuru. Hatujawahi kuwa na mpira wachezaji au klabu ya mpira wa kikapu iliyofanikiwa. Haijawahi kutokea, historia imeandikwa. Leo hata mwekezaji Mzenji akifa leo anawekwa kwenye kumbukumbu, kwenye Hansard atawekwa. Miongoni mwa mwekezaji aliyewekeza kwenye Dar City imefika quarter final. Mashindano makubwa ya bali makubwa. Representative wa NBA walikuwepo pale. Imagine. Sasa nini cha kufanya kikubwa ni nini? Kwanza tuanze kugroom vijana from the scratch, kuanzia chini. Tuwatafute vijana mtaani, lakini tukishawapata lazima tutengeneze conducive environment. Ninaposema conducive environment, mazingira rafiki ya wao kuweza kuparticipate ule mchezo. Usimchukue mtoto na mlazimishe tena uwanja wa Taifa kuna uwanja wa basket. No. Tengeneza conducive environment. Wenzetu wametuzidi, yani ukifika uwanjani kwenye viwanja vya basketball unakuwa entertained. Yani unavutiwa, unahamasisha. Kama vile ukimwona mwanamke mzuri, kavaa vizuri, anaanza kukustimulate. Unaenda unamtongoza, unamuomba namba kwa sababu amekuvutia. Kwa hiyo inabidi tutengeneze mazingira ya viwanja vianze kuvutia before. Vituvutie ili mtoto aupende ule mchezo. Mtoto asipende tu kwenda kuangalia game, kwenda kuangalia mechi, aanze kuupenda. Na watu mnaojenga nyumba sasa hivi, mimi naenda kufanya marekebisho ya nyumba yangu. Sasa hivi kila kijana anayejenga nyumba hakikisha unaweka goli la basket. Mimi kuanzia nyumba yangu nilikuwa nimeshaanza kumaliza mbweni, nakwenda kubomoa pale mbele. Garden natoa, naweka goli la basket. Tunatakiwa tuwe na kacha hizo. Wenzetu wana kacha hizo. Wewe unajenga nyumba umerundika maji, ma swimming, maua, maua, unataka kuleta nyenyele, weka goli. Na hii nataka iwe kauli mbiu ya serikali. Kwenye nyumba unaojenga ina ua mkubwa, hujaweka goli la basketball, huruhusiwi kuweka swimming pool. Hiyo inaweza kapitisha tukamua. Tukasema tu nyumba yote inayojengwa sasa hivi lazima iwe na goli la basketball. Liwepo. Inawezekana, si maamuzi yetu, nchi si ya kwetu, katiba si ya kwetu, vijana wetu wako bungeni, inawezekana kwa sababu tukiwa na tamaduni hiyo tutafanya. Ndugu zangu, ninawashukuru sana. That's it for the life.